Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami tanzilih: fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, darsa yetu kama kawaida ni darsa ya aqida, darsa ya la ilaha illa Allah, tukisoma kitabu Tauhid li Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, na tukitegemea vile vile sharhi ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, Al-Qawl Al-Mufid ala kitabi Tauhid, ikiwa lengo kubwa kabisa ya darsa hii, ndugu zangu Waislam, ni kufikia maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha katika Qur'an, alipotuambia katika surati Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa hu. Fa'lam, ewe Muislamu jua. Fa'lam, soma. Fa'lam, soma na ufahamu. Some nini? Ilmu gani? Allah mwenyewe anatufundisha, sema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Soma ilmu hii ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmu ya tauhid, ilmu ya aqida. La ilaha illa Allah, hapana anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Haya ni maamrisho Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ummati Muhammad, kwamba kila Muislamu ni lazima asome afahamu la ilaha illa Allah. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha la ilaha illa Allah, katufundisha maana ya la ilaha illa Allah, katufundisha vile vile arkanu la ilaha illa Allah, zile nguzo za la ilaha illa Allah, akatufundisha vile vile shurutu la ilaha illa Allah, masharti ya la ilaha illa Allah, na akatufundisha nawaqidhu la ilaha illa Allah, yale mambo yanayoharibu la ilaha illa Allah. Hii ndio maana ya fa'lam. Fa'lam aliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusoma, Muislamu asome na ajue na afahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu mkubwa zaidi, mfahamu pana sana. Sio kufahamu la ilaha illa Allah ni ile hakuna mola anastahiki kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Naam, huo ni ufahamu, lakini ufahamu wa Qur'ani na Sunna ni ufahamu ambao ni upana sana zaidi ya maana ya kufahamu la ilaha illallah. Ni Muislamu afahamu maana yake kwanza la ilaha illallah, kisha fahamu nguzo zake, arkanu la ilaha illallah, kisha fahamu masharti yake, masharti ya la ilaha illallah, kisha fahamu yale mambo yanayoharibu la ilaha illallah. Huu ndio fahamu sahihi Aliyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kujua la ilaha illallah ni Muislamu mpaka asome, na aya hii inatuamrisha kusoma, at-taallum wat-tafaqquh. Muislamu asome, afahamu, sio kukaa tu kusikiza watu wanasema. Na watu wasema la ilaha illallah, basi na unasema la ilaha illallah, lakini hujui vile alivyofundisha Mtume Muhammad sallam, ule ufahamu wa sawa aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallam. Kwa lengo la kusoma na kufahamu, ndio na sisi pia tunasoma kitabu Tauhid. Kitabu hiki cha Tauhid kimekusanya ile maana ya la ilaha illallah ash-shamil, ile maana ya la ilaha illallah kwa upana zaidi. Tumesoma mwanzo wa kitabu Tauhid maana ya la ilaha illallah, maana yake kupitia Qurani na Sunna. Kisha tumesoma vile vile nguzo za la ilaha illallah, arkanu la ilaha illallah kupitia Qurani na Sunna. Kisha tumesoma shurutu la ilaha illallah kupitia Qurani na Sunna. Sasa tunaendelea na zile nawaqidhu la ilaha illallah, yale mambo yanayoharibu la ilaha illallah. Sheikh ametuelezea baadhi yake na bado tunaendelea mpaka mwisho kumalizika kitabu. Sheikh anazungumzia masala haya, nawaqidhu au mubtilatu au mufsidatu la ilaha illallah, yale mambo yanayoharibu, maana yanaharibu la ilaha illallah. Lau Muislamu atafanya moja katika mambo haya, basi Uislamu wake hauko tena, la ilaha illallah shakwisha, hakuna tena la ilaha illallah. Hata akiwa anasali, anafunga, anafanya mambo mengine, mambo ya kheri, lakini akifanya moja katika haya mambo ambayo ni nawaqid, yanaharibu la ilaha illallah, yeye yuko mbali na Uislamu, na hii ni hatari kubwa kabisa. Yatakana Muislamu asome, afahamu mambo gani ambayo inaharibu imani yake. Ile imani ya la ilaha illallah lazima uilinde vizuri, uweke ile hifdhi, na hifdhi yake ni at-tauhid, ni kule kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yako yote. Kwa hivyo Sheikh rahimahullah aelezea kwa urefu sana yale mambo yanayoharibu la ilaha illallah, na ni mambo mengi, sio pengine moja au mbili. Tumeona kuanzia mwanzo tumesoma mpaka leo tunasoma tukiwa bado tuko katika mlango unaozungumzia as-sihru, uchawi. As-sihru, uchawi. Katika yale mambo yanaharibu la ilaha illallah ni Muislamu kuamini uchawi na kuamini wachawi. Hii ni fitna kubwa, fitna kubwa iko katika jamii. Baadhi ya Waislamu wanao maradhi haya, ni fitna, ni mtihani, ni maradhi. Baadhi ya Waislamu wanaosema la ilaha illallah, kisha wao wana zile akida chafu, akida chafu ya kuamini kwamba kuna binadamu au viumbe pia wana uwezo kama uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu hajui la ilaha illallah. Kwa hakika huyu Muislamu ambaye anakwenda kwa mchawi, kwenda kumshtakia shida zake na matatizo yake, huyu kwa hakika hajui la ilaha illallah, bali hajasoma la ilaha illallah kuifahamu kisawasawa. Lau angejua hizi nawaqidhu la ilaha illallah, mambo yanayoharibu la ilaha illallah, basi Muislamu huyu kwa hakika hawezi akaenda kwa mchawi au kwa jini au kwa shaitani ili kwenda kuomba usaidizi au msaada katika maisha yake. Sheikh rahimahullah baada ya kutuelezea Uchawi, asihru wa hukmuhu, uchawi na hukumu yake. Tukaona kwamba sihru kufru, uchawi ni ukafiri kupitia Qurani na Sunna. Kisha akatuelezea pia yule anayekwenda kwa mchawi, yule almashuru, yule aliyorogwa, anaenda kwa mchawi ili kutafuta dawa, na yule mchawi akienda anafanyia dawa za uchawi za majini na shetani, na yeye akiamini basi pia ni kafir, haiko tena katika Uislamu. Kisha pia tukasoma hukumu ya yule as-sahiru, yule mchawi. Yule mchawi hukumu yake pia tukaona kupitia Qurani na Sunna, yeye pia ni kafir, ni kafiri. Na tukaona hukumu nyingine mpya kwamba huyu mchawi katika sheria ya Kiislamu hukumu yake ni alqatl, ni kuuawa, ni kuondoshwa duniani, hafai kukaa kufanya ufisadi katika ardhi, kueneza shirki na kuchangia katika kuzidisha ushirikina katika ardhi. Kwa haya mambo matatu tumesoma mbele, tushapita. Yote haya yanashikamana na la ilaha illallah. Mchawi, uchawi, yule anaenda kwa mchawi, yote haya matatu yanaharibu la ilaha illallah, ni kinyume na la ilaha illallah. Nawaqidh min nawaqidhi la ilaha illallah. Alulama watuambia ni mambo yale ambayo kwamba yanaharibu la ilaha illallah, kwa sababu ni ushirikina, ni ushirikina ambao kwamba ni aksu tauhid. Tauhid ni kule kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na kumtegemea yeye na kuomba msaada kutoka kwake na kumwelezea shida zako Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ukiacha tauhid unaingia katika shirki, ushirikina, kwenda kwa majini na mashetani na wachawi na makuhani, kwenda kuomba msaada na kuomba usaidizi na kuomba maisha mazuri, biashara zako ziwe nzuri, wakufanyie mambo mazuri. Huo ndio ainu shirki, ni ushirikina ambao kwamba ulio wazi kabisa, hauna taawili ndani yake. Kwa hivyo ni lazima Muislamu awe tahadhari sana, ili hakikishe la ilaha illallah ile aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ewe Muislamu, jua, soma na ujue na ufahamu ya kuwa anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna miungu mingine, hakuna uchawi, hakuna majini, hakuna mizimu, hakuna makaburi, hakuna mashetani. Yule anayefaa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kutegemewa, kuregelewa yeye peke yake, kuombwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh leo akikamilisha mlango wa sihr, taban ni mlango mpana sana, masala yake ni marefu, lakini Sheikh ametugusia gusia ili Muislamu kwa uchache apate ile ilmu ya kujua na kufahamu kwamba as-sihru na as-sahiru na al-mashhuru. Leo ni asema Sheikh, bayanu shay'in min anwa'i as-sihr. Leo ni kubainisha na kuweka wazi aina ya uchawi au zile sampuli za uchawi. Uchawi kuna aina nyingi, sampuli nyingi. Sasa itakana Muislamu awe macho, ajue, afahamu ni uchawi gani, au huyu anayefanya uchawi, je, anafanya uchawi ya kule kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuna wale wengine wanajidai kwamba wao ni matabibu au waganga, lakini chini kule wameficha mambo mengine. Ukiingia ndani kule mambo sio ya tabibu tena, mambo ni Kuzungumza na majini na mashaitani na kuomba usaidizi kutoka kwa majini. Sasa hizi sampuli za uchawi ambazo Sheikh ameelezea kupitia hadithi hapa ni muhimu sana Muislamu kujua, ili asije akaingizwa katika bahru ya sahara, bahari ya uchawi, akawa sasa hajijui, hajitambui, ishathirika na maradhi haya ambayo kwamba ni maradhi kwa hakika dawa yake ni la ilaha illallah. Haya maradhi ya uchawi na kuamini majini na mashaitani, hakuna dawa nyingine, dawa yake ni tauhid, la ilaha illa Allah. Hii ndio dawa ya maradhi haya. Sheikh anatoa dalili ya kwanza ya kuonyesha baadhi ya anwaa as-sihr, baadhi ya sampuli ya ule uchawi. Asema qala Ahmad, asema Imam Ahmad rahimahullah, حدثنا محمد بن جعفر حدثنا محمد بن جعفر حدثنا عوف عن حيان بن العلاء حدثنا قطن بن قبيصة عن أبيه. Hadithi hii kupitia al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah amepokea kupitia wapokezi hawa, kisha sema huyu Qatan ibn Qabisa an abihi, anapokea hadithi kutoka kwa baba yake, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba yeye alimsikiza Mtume sallam siku moja akisema, innal iyafata wat-tarqa wat-tirata min al-jibt. Sema innal iyafata wat-tarqa wat-tiyarata min al-jibt. Mtume sallam anasema innal iyafata, hakika al-iyafa, wat-tarqa na tarqa, wat-tiyarata na tiyarata, min al-jibti, ni katika uchawi. Sampuli tatu ya uchawi ambayo Mtume sallam hapa anatuwekea wazi. Ya kwanza anasema al-iyafa. Al-iyafa manake ni sampuli ya uchawi ambayo ilikuwa katika jahilia kwa Waarabu. Yule mchawi anachukua ndege kisha anamrusha juu, rusha juu ile ndege, akiruka akielekea upande wa kulia basi mambo ni mazuri, akielekea upande wa kushoto kuna nuksi, mambo ni mabaya. Akielekea mbele pia watakuwa na utabiri wao. Kwa hivyo ni sampuli ya uchawi ambao kwamba wanatumia kama kutabiri. Tunaita utabiri, ha? Kutabiri mambo ambayo hajulikani, anajua ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Sasa wao watumia njia kama hizi. Taban pia kuna majini wanawasaidia katika kule kutabiri. Kwa hivyo anarusha ile ndege juu, yule mgonjwa anakuja, pengine mtu ataka kuoa, pengine kufanya harusi. Sasa kabla hajafanya harusi yake, kwanza anakwenda kwa mchawi kwenda kuomba ushauri na amwangalie kwamba harusi itakuwa mzuri, huyo mwanamke atakayemuoa, je, itakuwa kwake ni bishara njema, ni kheri. Sasa yule mchawi atachukua yule ndege ambaye wanajua wao wenyewe waishatayarishwa kwa shughuli hiyo, kisha amrushe juu. Kiruka juu, yule ndege akielekea upande wa kushoto au kulia, upande wote, yule mchawi kisha atatabiri, atambia yule aliyekuja pale anayetaka ushauri kufanya harusi yake, ataanza kumwambia sasa, harusi yako itakuwa mzuri au itakuwa mbaya, achana nayo, huyo mwanamke atakuwa nuksi kwako, huyo mwanamke atakuwa sio mwanamke wa kheri. Au pengine ambie basi itakuwa mzuri, lakini lazima kwanza Ufanye mambo fulani, ulete mbuzi ambaye ana rangi fulani, rangi nyekundu, nyeusi, kama vile kawaida wanavyotumia uchawi kwa ajili ya kudanganya watu. Kwa hivyo ni moja katika sampuli za asihru, uchawi, ni al-iyafa, ni kule kutabiri kwa mambo ambayo kwamba hajulikani isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wewe ukioa yatakayotokea baadaye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayejua. Wewe Muislamu ni umeambiwa katika sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallam, ukiwa unataka kufanya jambo basi kwanza mshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hujafanya lile jambo. Ushauri wako wa kwanza mshauri Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu istishara, umshauri Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, jambo hili kwangu ni jambo zuri, ni jambo la kheri, au ni jambo litakuwa na mitihani ndani yake? Na tumefundishwa na Mtume wa sallam kwamba kuomba ushauri au kumwomba Mwenyezi Mungu ushauri ni kuswali rak'atay salatul istikhara, swala istikhara raka mbili. Muislamu anaswali raka mbili kisha anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika lile jambo lake ambalo atakalo kulifanya. Lakini sasa unaona watu wakiacha ile aqida kisawasawa, ile la ilaha illallah. La ilaha illallah maana yake ukitaka kufanya mambo yako yote kwanza mshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mshauri Allah, ndio la ilaha illallah. Lakini utaona Muislamu akiacha la ilaha illallah au akisahau la ilaha illallah, basi anakwenda katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakwenda kwa wachawi, viumbe wanadamu, kisha wanatumia viumbe vingine kama ndege au shetani au jini, ili kumwambia huyu mtu kwamba wewe bwana, kazi yako hiyo itakuwa kazi mbaya, biashara yako itakuwa mbaya, au kuoa kwako, harusi yako itakuwa mbaya. Kwa hivyo ili tuifanye vizuri, basi lazima utoe pesa kwanza, wafanye biashara, lazima ulete vitu fulani, yale masharti. Sasa hii ni moja katika ile asihir, uchawi, ambayo ni itikadi za kishirikina zilikuwa wakati wa jahilia, na pia Uislamu ulipokuja ukapata kwamba baadhi ya wale Waarabu bado wanazo akida hizi chafu, akida chafu ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume wa sallam akaelezea, akafundisha Waislamu kwamba al-iyafa, kutumia uchawi kwa njia kama hii, au kufanya uchawi kwa njia ya kurusha ndege kisha kutabiri. Watarqa, tarqa ni sampuli moja ya uchawi, nao ni kule kuchora mstari. Nachora mstari ima juu ya ardhi au juu ya sehemu au karatasi, kisha yule mchawi anatabiri kulingana na ule mstari aliochora. Yeye mwenyewe anajua, anafahamiana na majini. Moja katika anwa'u as-sihr, sampuli za sihr. Pengine leo tuseme kwa lugha nyingine ni ile kupiga ramli. Kupiga ramli ni moja katika njia kama hizi ambayo ina asili yake, sio kwamba imeanza jana na juzi, imeanza huko nyuma huko. Waarabu walikuwa wakifanya shughuli hizi. Sasa Uislamu ulipokuja, Uislamu umekuja na la ilaha illallah. La ilaha illallah maana yake Muislamu mambo yake yote amtegemee Mwenyezi Mungu peke yake, amwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mambo ya iyafa wala mambo ya atarqa, kwenda kutizama kama wanavyosema, kwenda kutizama au kwenda kuangalia kwa mchawi ili akwambie mambo ya baadaye, kwa sababu ile mstari pia akipiga au akiandika atazungumza mambo atakayokuja baadaye. Atakwambia bwana, biashara yako hiyo Yaonekana kuna mtu pale anakufuata nyuma. Alijua wapi yeye? Yeye ni binadamu kama wewe tu. Hiyo ni ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema kutuwekea ile akida kisawasawa ya la ilaha illallah. Anamwambia Mtume sallam, anamfundisha Mtume sallam, anakufundisha sisi, akituambia qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Ewe Muhammad, waambie, wafundishe, waambie wasome, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna jambo ambalo kwamba litatufikia sisi, hakuna kabisa, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa lile jambo Mwenyezi Mungu ameandika mwenyewe katika Lauhil Mahfudh, katika ilmu yake Allah ashakuandikia. Sasa huyu mchawi anapochora mstari ni kwamba yeye anadai kwamba na yeye pia anajua ile ilmu ya Lauhil Mahfudh, kwamba wewe utafikiwa na jambo fulani, itakuwa hivi, itatokea vile, utakuwa mgonjwa. Sasa hii ndio shirki kubwa kabisa, na hii ni kinyume na aqida la ilaha illallah. La ilaha illallah ni aqida ambayo mwanadamu wa Muislamu anamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yake yote yaliyoko sahihi, yatakayokuja baadaye ni yeye amtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hivyo atarqa ni moja katika sampuli za uchawi ambao ni kule kupiga ramli na kuangalia kutatokea nini, shida gani. Kisha akasema Mtume sallam, wa atiyarata. Atiyara pia vile vile ni sampuli ya kutumia ndege pia ili kutabiri yatatokea nini baadaye, mambo ya ghaib yasiyojulikana isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya Mtume wetu Muhammad sallam anasema minal jibti ay minas sihr, yote haya ni katika uchawi. Sawa apige ramli au angalie kupitia kwa kitu kingine. Hata kuna wachawi wengine wanaangalia kupitia kwenye mkono, anachora hapa kisha anakuonyesha picha, kwa utakuwa naona yule mtu pengine alio anakusumbua au nani, shaitan, majini, kwa sababu wao wanategemea majini mara nyingi. Kwa hivyo aina za uchawi sahihi kwa wakati wetu ni aina nyingi sana. Pengine wakati wa Mtume sallam kulikuwa na sampuli kama hizi, lakini kila ulimwengu ukisonga mbele na mambo yanakuwa mapana zaidi, yanazidi manake. Kwa hivyo yote haya Mtume sallam akasema minal jibti, ni katika uchawi. Na aljibti kwa kauli ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alitafsiri kwamba ni as-sihru, ni uchawi. Ikiwa ni uchawi, basi Muislamu ajiepushe nayo, ajue kwamba haya mambo hayafai kabisa Muislamu kukaribia, bali ni shirki kubwa kabisa inamtoa Muislamu katika dini yake ya Kiislamu. Sampuli hizi tatu kwa leo, wakati wetu wa leo, jamii ya Islamu utapata pia zipo. Utasikia mtu anakwenda kutizama au kwenda kuangalia kabla hajafanya jambo lake, au anakwenda kupiga ramli, au anakwenda kupeleka matatizo yake kwa mchawi fulani. Sasa yote haya ni kinyume na sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ni shirki, ni itikadi ya ushirikina inamtoa Muislamu katika Uislamu wake. Ni itikadi ambayo kwamba ni kinyume na la ilaha illallah. Ile la ilaha illallah inakuwa hakuna tena. Hata kiwa anasema la ilaha illallah, akiswali anaswali la ilaha illallah, kifunga la ilaha illallah, lakini haimsaidii yote, kwa sababu yeye matendo yake ni kinyume na la ilaha illallah. Ni kama mtu ambaye kwamba anakuja msikitini kuswali, lakini ana najisi au hakutawadha. Je, swala yake itakubaliwa? Hakubaliwi. Na huyo anasema la ilaha illallah, anaswali, anafunga, lakini Bado ana akida chafu ya ushirikina, anakwenda kwa wachawi, anakwenda kwa majini, kwa mashaitani, ana imani chafu ya kuamini kwamba hawa pia wanaweza kunisaidia. Basi moja kwa moja huyo ameingia katika shirkun akbar na ametoka katika Uislamu, yuko nje kabisa. Hadithi ya pili tukimalizia ni hadithi Abdullah ibn Abbas, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, man iktabasa shu'batan minan nujumi faqad iktabasa shu'batan minas sihr. Mtume anasema sallam, akiweka wazi aina ya uchawi na sihr, anasema man iktabasa shu'batan minan nujum, atakayesoma utabiri wa kupitia nyota, utabiri wa nyota, faqad iktabasa shu'batan min as-sihr, basi huyo kwa hakika amesoma sampuli ya uchawi. Shu'ba min as-sihr, sampuli ya uchawi. Yule anayetabiri kupitia nyota, ili ambiwe hebu angalia nyota yangu au niangalie nyota yangu itakuwa vipi, ni mzuri au ni mbaya, basi huyu moja kwa moja yeye anafanya uchawi, na yule anayekwenda kumwamini itakuwa naye pia amekuwa hukumu yake ni hukumu ya mchawi. Wote wanaingia katika hukumu moja ambayo kwamba ni shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ni ukafiri, inamtoa mtu katika Uislamu. Angalia mambo haya yalikuwa kabla ya Uislamu bado hajafika, watu walikuwa pia wakitabiri kupitia nyota. Mpaka leo utaona mambo yameendelea zaidi. Utaona hata saa nyingine katika baadhi ya magazeti wameandika mambo kama haya, sihir, uchawi, angalia nyota yako, chagua nyota yako hapo. Au pengine ikiwa mwaka umemalizika unaingia mwaka mpya, kuna wale wanatabiri, wanaangalia zile nyota, wanasema mwaka huu kutakuwa na njaa na maradhi na nini na hivyo, na ili tuondoshe haya basi lazima kupatikane kumwagike damu. Aletwe mbuzi rangi fulani, ng'ombe rangi fulani, ngamia rangi fulani. Wao hamu yao kubwa ni kula tu, ndio hamu yao, na kukusanya mapesa ili kudanganya watu. Sasa utaona ilmu kama hii ni ilmu iko leo, ni ilmu moja katika fani watu wanasoma ilmu ya uchawi, wao wanasema ni ilmu alfalak. Ilmu alfalak ya kusoma ili kuangalia kutatokea nini baadaye katika mambo ambayo mwanadamu hana uwezo nao wa kujua wala kufikia, mambo ya ghaibu anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa hii ni moja katika shu'batan min as-sihr. Mtume anasema ni moja katika aina ya uchawi. Ukimwona mtu anatumia njia kama hizi za kudanganya watu kwamba yeye anajua ilmu nujum, ilmu ya nyota, au ilmu alfalak kama wanavyosema, ilmu ya falaki, basi huyu moja kwa moja ni mchawi. Kwa nini mchawi? Kwa sababu ndio kazi yake kupitia zile nyota na semaji yanayosema falak, anadanganya watu kwamba anajua mambo yatakayokuja baadaye. Ukioa je, kutatokea nini? Wacha tuangalie nyota yako sasa. Nyota yako ni mzuri, ukifanya harusi hiyo, au utakufanya biashara, kabla hujafanya biashara unakwenda unamwambia bwana, hebu angalia nyota yangu. Angalia nyota, kisha akutabirie kwamba bwana, biashara hii itakuwa na nuksi, itakuwa biashara ambayo itakudhuru, hebu achana nayo, angalia biashara nyingine. Au ili tuweze kufanya biashara yako hiyo mzuri, basi toa pesa, lete vitu fulani. Yote haya Mtume wetu Muhammad sallam kupitia la ilaha illallah, mambo haya yote yamefungwa. Muislamu atakani awe na aqida chafu ya kuamini vitu kama hivi.
Inshallah tutakuja kuelezea na sampuli nyingine za sihr ambaye Mtume sallam ameelezea pia katika hadithi hizi, ili Muislamu awe na ule ufahamu sahihi wa la ilaha illa Allah, kama vile alivyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qurani na kupitia Sunna. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.